Naibu Rais William Samoei Ruto ndiye ambaye alikuwa mfalme wa mkoa wa Bonde la Ufa kabla ya uchaguzi wa mwaka 2007.
Shahidi wa pili katika kesi ya jinai dhidi ya Ruto na Joshua Sang katika mahakama ya kimataifa ya ICC alisema Ruto, ambaye alikuwa mmoja wa vinara wa chama cha ODM, alitawazwa kama mfalme wa Rift Valley na kubebeshwa jukumu la kuweka kura za mkoa huo katika kapu la ODM.
I'm bringing the witness.
Siku ya pili ya vikao vya kusikiliza ushahidi wake, shahidi nambari 326 alianza kwa kueleza kuhusu waratibu wa chama cha ODM waliowekwa katika mikoa tofauti kabla ya uchaguzi wa mwaka 2007 na ambao anasema kazi yao ilikuwa kuratibu shughuli za uteuzi wa wagombezi kupitia chama hicho.
How did these coordinators come to be nominated?
The coordinators were introduced and appointed by the key Pentagon members who were in charge of their provinces.
Ni hapa ambapo alianza kuwataja miamba waliosimamia mikoa hiyo kabla ya uchaguzi mkuu.
Rift Valley Province, the ODM Pentagon leader was Mr. Ruto.
Do you know what influence, if any, Mr. Ruto had over the nominees for the Rift Valley?
I can't remember well because things were being judged at the elections board chairman desk.
Ni miamba aliyodai walikuwa na ushawishi mkubwa hasa nyakati za uteuzi wa wagombezi wa ODM wakati huo, nia yao kuu ikiwa kuwatuza wafuasi sugu wa chama.
Would that key Pentagon member also have influence over the nominees?
Yes, because they were capable of knowing the party loyalist who will also serve the party's interest.
Wagombezi aliodai walikuwa chimbuko la kesi za uchaguzi hasa walipochaguliwa kupitia uchaguzi mkuu.
Of course, there were a lot of election complaints.
You've kindly helped about dispute resolution. How were they funded?
The party could give them some amount of money.
Mahojiano haya hayakupokelewa vyema na mawakili wa Ruto waliodai afisi ya kiongozi wa mashtaka ilikuwa ikimwelekeza shahidi.
So when you say that Mr. Ruto was the king of the Rift Valley,
My learned friend has been leading on these issues.
Mr. Ken, it's problematic if you didn't object to a question and then you come back later to say you didn't, you should have objected, but due to your own good graces, you didn't. Now you are. It doesn't help us.
In that case, is the question does not reflect the previous answer given by the witness.
The current question.
In that sense, it is leading.
Wakati haya yakijiri, Walter Baraza anayesakwa na mahakama ya ICC kwa tuhuma za kumhonga shahidi hii leo amefika katika mahakama kuu saa chache baada ya ilani ya kukamatwa kwake kuwasilishwa mahakamani.